Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na PAULA. Tuko na PAULA. Jamani, nimwambia leo nawasogezea habari mbalimbali za PAULA. Kwa sababu jana alikuwa na shughuli yake ambayo inaitwa Chai Saba na PAULA. Kwa hiyo kulikuwa na matukio mengi mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea na mimi nikaona wacha niwasogezee mapema kabisa ili muweze kuyajua haya matukio ni gani ni gani. Kuna video hapa ambayo pia imeweza kupostiwa ya PAULA hapa. Ya PAULA hapa alikuwa naona pia anaelekea kwenye hiyo shughuli yake, yuko kwenye gari ya nadhani hii ni RANGE ambayo mama yake pia alikuwa amepanda. So alikuwa naona wamepanda wote, alikuwa anaelekea wote kwenye hiyo shughuli. Alafu hapo unaona ameandikwa bi harusi wetu. Kwamba bwana PAULA ndo bi harusi wetu. Alikuwa mpendeza kweli kweli, katika muonekano mzuri. Hapa naona pia anasikiliza ngoma hii hapa hivi. Taarabu kama zote mzee Yusufu. Da noma kweli. Anasema mwanaume wake amemzimia kichizi. Nyie semeni la mnavyosema, lakini yeye PAULA anadai bwanake kamzimia kichizi Mrs. Ali, kama Mrs. Ali. Yakaja akasema kwamba mbona hana uzuri wa sifa? Mbona hana uzuri wa sifa? Yakaja akasema ukapimwa akili na macho pia. Sasa kwamba muone bila filter, hapo ndipo utaelewa. Yakaja akasema kwamba wala ubaya wa kashifa pia hana. Allah kamjalia alichomjalia na siri yake. Unaona bwana kwamba hana uzuri wa sifa wala ubaya wa kashfa. Watu wana majibu. Mbona uzuri wa sifa hana wala ubaya wa kashifa hana? Taarabu sijui hizo. Yakaja akasema kwamba nilikuwa namuonaga kipindi anasoma pale kwamba kipindi anasoma Saint Anne Marie. Hii ni Saint Anne Marie. Yani live nilikuwa namuonaga. Ndo alikuwaga mzuri kweli kweli kuliko akiwa na makeup sasa hivi. Yani ni kazuri hadi raha. Mimi nakajua vizuri tu. Yakaja akasema basi watu tumeumbwa na macho tofauti. Jana nilimuona Mlimani City, ni wa kawaida sana. Nice. Huyu akaja akasema kwamba hawa wangejua kwamba hawa wangejua tunavyowachola basi wangekaa mbali. Kwa sasa kwamba sasa mbona anaolewa wiki nzima? Mbona anaolewa wiki nzima? Yakaja akasema leo ndo saba famasi ala nini? Kwa sababu kwamba si bora wiki moja tu. Huku kwetu Zanzibar harusi inaweza kuchukua hata mwezi mzima, sherehe kibao, wengine wanaenda mpaka mwaka. Yakaja akasema ila Watanzania umaskini ni mbaya sana, ukijumlisha pia na wivu, makasiriko ya nini, mtu anaishi maisha yake jamani. Kwa sababu kwamba anasema kwamba anasemaje, anaenda kutapeli hela mwezi, kwamba mwezi tu ataachika. Anasema niko pale fahamu mchezo na ndoa nini. Lakini pia kuna watu wengine ambao wanakataa kwa sababu PAULA pia aliweza kufanya interview na kusema kwamba yeye lazima atadumu kwenye ndoa yake. No matter what, lazima atadumu kwenye ndoa yake. Kama huyu hapa anasema kwamba anaweza akadumu mpaka kwamba anaweza akadumu mpaka manake namuona binti yuko okay tu na bwana akijua kaenda sawa watadumu inshallah. Sijui huyu ameandika manini, amechanganya changanya kweli. Huyu anasema kwamba Mungu ndiye aliyebadilisha nyoyo za watu. Mungu ndo anayebadilisha nyoyo za watu. Wengi wanategemea PAULA hatadumu katika ndoa. Du. Kwamba bwana watu wengi sana wanategemea PAULA hatadumu katika ndoa. Anasema ila nataka niwaambie tu Mungu pekee ndiye mwendeshaji wa majambo ya watu na si mwanadamu yeyote. Anasema kwamba mwanadamu anayakupitia kwenye kitabu chako katika hapa watu wameandika manini jamani, mbona watu wanachanganya changanya? By the way, huyo ameanza vizuri kabisa kwamba kuna watu ambao wanadhani kwamba PAULA hatadumu katika ndoa, lakini Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuendesha mipango ya mwanadamu.
Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema wacha na mimi nitafute tu pesa, kumbe hawa watu wanawezekana kuchukulika. Ya ndugu yangu, cha msingi ni pesa tu, hakuna kitu kigumu chini ya jua. Huyu akaja akasema sasa kama utani kwamba sasa kama utaki kumtaja tutamjuaje? Anasema kwamba umetupostia ya nini tujue kama umeolewa. Anasema si mngebaki na chai zenu tu huko. Unaona bwana, kwa sababu PAULA amesema kwamba hawezi kumposti mwanaume wake, hata iweje hawezi kumposti mwanaume wake. Lakini pia akasema watu watamjua labda huko mbeleni, lakini kwa sasa hivi hawezi kumposti. Akaja akasema kwamba majibu ya kitoto eti nitadumu. Akaja akasema ikawe ndoa njema kwake, kwa sababu kwamba huyo mwenye muimbaji tu, kwamba huyo mwenye muimbaji tu, ngoja tuone mwaka huu. Kwa sababu kwamba kweli Bongo Movie bado hapo. Kwa sababu kwamba eti nitadumu famasiala nini? Kwa sababu kwamba kama kweli jamani, binafsi nakutakia ndoa njema binti, najua utadumu tu. Kwa sababu kwamba sinema bado inaendelea. Kwa sababu kwamba kudumu inategemeana, kama mumewe akichelewa kukamatwa atadumu tu, ila akikamatwa mapema hatadumu. Atadumu vipi? Akikamatwa tena na nani jamani? Kwamba ameolewa na mwanaume mhalifu? Ameolewa na mwanaume mhalifu ama vipi? Mwingine pia akaja akasema kwamba fa mchezo nini? PAULA anaolewa. Kwa sababu kwamba mashallah, Mungu akutangulie kwenye ndoa yako. Kwa sababu kwamba kila la heri PAULA. Kwa sababu kwamba uongo mtupu. Kwa sababu kwamba naona Mange Kimambi bado anawachora tu. Akaja akasema ni tangazo la hizo nguo alizovaa. Nakshi nakshi ni kama ni uongo, niko pale nimuite mbwa. Okay, so hapa anasema ni tangazo la hizo nguo walizovaa. Kwa sababu kwamba mbona wewe ulimuiba chui? Fa mchezo nini? Kuibiwa kuibiwa watamuiba tu, labda msiishi Bongo, lazima na wewe upitie ya Faima. PAULA anasema anaogopa kumposti kwa sababu watamuiba. Anaogopa kuposti kwa sababu watamuiba mwanaume wake. Kwa hiyo ameamua kukaa pembeni na kutomposti mwanaume wake. Hizo ni baadhi ya komenti za watu ambazo wameweza kudondosha. Na wewe sijui una maoni gani, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.